Kabisa mpenzi mtazamaji, naangalia saa yangu naona ni saa 4 inaelekea kasorobo, 9:43 it's AM, ni asubuhi hapa East Africa, masaa na majira ni Afrika Mashariki. It's Men's Mental Health Month na awareness ni mingi inafanyika. In part of doing that awareness, tumetoka hadi leo bado kwa set na vijana kutoka Barizi Pictures. They have a film and play, screening yake itakuwa ikifanyika 22nd June. Tuliweza kupiga hiyo interview about I Regret. Nataka we watch the trailer moja noma tena zaidi, so that ukuwe excited more about 22nd June 2025 when I Regret will be screening at the Kenya National Theatre.
This is one of the most hardest years in my life, but I'm surviving.
Wewe toka. Nataka tukulipie Koinange.
Brethren, we're here to remember the life of our daughter Zuri.
That pose reminds me of her.
It's been 1 year since the incident happened. It's time we treat this with the seriousness it deserves.
I just request nitafutie therapist mwingine.
Unajua kuna vitu Baha hawezi kuambia.
And all I wanted to do was to prove to them.
Enda na huko.
Toka ishia.
Ukuje.
What the fuck?
Let's make a deal. You get paid kama kawaida and I will handle the rest. This stays between us.
Zaidi imetengenezwa hapo na vijana kama vile Brian Ontita from maeneo ya Kisii, anahakikisha kwamba wako mpaka na streaming platform hapo hivyo ya kuhakikisha mnaipata hiyo I Regret moja kubwa tena zaidi. Sasa tutoke hapo hivyo kwa World of Art, bado kuna Frank ambaye ni producer na founder wa Barizi Pictures. Vijana wanafanya hii kazi yote to ensure that they are promoting mental health resilience through art kwa maswala mangi kama hayo tena zaidi. Sasa nataka tuingie kwa magazeti. On top of haya magazeti tuoanishe na news zetu. Habari zichache na zikuwe moto, moto tena zaidi. Haya yote ni baada ya kitambulisho cha habari. Sasa mtazamaji, The Daily Nation wanaongelea kuhusu President Ruto hits 1,000 days, na hapo ndo tutaanza news zetu zote. Na tutaanza na where President Ruto was in Sunday na ahadi ambazo ameweza kuzipeana. Ni taarifa yake Rajab, hebu sikiza. Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kwamba ataendelea kufanya kazi na kulibadilishia taifa licha ya kelele nyingi za upinzani zinapoendelea kusheheni. Rais aliyesema haya alipohudhuria ibada ya kanisa katika kanisa la Christ Africa CCA huko Makadara, Nairobi. Rajab Juma anaeleza zaidi.
Akajifanya tena.
Akizungumza katika kanisa la Christ in Africa, Rais Ruto alichukua nafasi baada ya neno kali kuhusu uongozi mzuri kutoka kwa Askofu Samuel Omoli na kutangaza hakikisho lake la kukamilisha miradi yake ya maendeleo nchini, akisisitiza kuwa licha ya ukosoaji wa upinzani wake wa kisiasa, kazi yake itaendelea.
I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course, because I have an assignment to transform Kenya. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri.
Rais akiwataka Wakenya kuwa na subira na sera za kifedha za utawala wake licha ya ukosoaji mkubwa wa umma kuhusu gharama kubwa ya maisha na kuongezeka kwa kodi.
Kwa sababu hata wewe mama ukizaa mtoto hawezi kutembea siku hiyo hiyo, si ndio?
Lakini baada ya mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu namna hiyo. So mimi
Viongozi walioambatana na Rais Ruto walizisifia juhudi za serikali jumuishi.
Na sisi tumesema hapa Nairobi tutasimama na our president. Yeye amesimama na baba AU, mliona ama mkuona?
I want us to know that the chosen one to lead this country is William Samoei Ruto. And when man tries to take something with one hand, God gives with two. And that's why we're in the broad-based government.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja vilevile akitetea matumizi ya ushuru wa nyumba kwa ajili ya huduma za kijamii ndani ya miradi ya nyumba za bei nafuu, akiwashutumu wale wanaopinga miradi yake ya kaunti na ya serikali kuu.
Nimeona watu wakipiga kelele, wale watu wa COTU wakisema ati affordable housing hawafai kujenga soko, hawafai kujenga shule, hawafai kujenga nini. Affordable housing sio nyumba peke yake. It is a community. Hawa watu lazima wawe na njia ya kuishi. Ukileta watu 10,000 mahali moja, si soko inatakikana? Si ndio hiyo? Si shule ya ECD inatakikana? Si hospitali inatakikana? Si fire station inatakikana? Sasa hii kelele wanapiga wanasema tujenge tu nyumba.
Huku joto la upinzani likizidi kusheheni, Rais Ruto ameendelea kupigia debe miradi ya serikali kwa wananchi, akitetea ajenda za mageuzi ya kiuchumi ya bottom up na mpango wa nyumba za bei nafuu. Rajab Juma, Runinga ya KU.
Wakiendelea kutetea miradi kama hiyo, bado the Daily Nation wanapeana whatever they are calling the scorecard. Wanasema half term mark presents an opportunity to assess president performance ahead of 2027 polls. Na on ukurasa wa pili, tatu, nne, tano na sita wanaongea kuhusu President Ruto rode on power on lofty promises, projecting himself as the champion of the majority poor. But an assessment of his midterm record exposes missed targets and a nation in crisis, as demonstrated by rising public discontent that boiled over last year during the bloody nationwide anti-tax riots. Hapo pote ni national na Nairobi. Nataka tuingie pwani, tuangalie ziara ya hawa wapinzani, the opposition wanataka nini pale juu pale hivyo wanapinga vikali mswada kuhusu nishati ama nuclear energy. Taarifa moja kubwa tena zaidi. Hebu sikiza. Huku wakiendeleza ziara yao huko pwani, wakianzia katika mji wa Malindi, vinara wa upinzani wameusuta vikali mpango wa mradi wa nishati maarufu nuclear energy wa serikali pamoja na kuikemea serikali kwa madai ya kuelekeza pesa za NSSF kwa miradi mingine kinyume na maelewano na wananchi hapo awali. Elimelek Mwadori anaeleza taarifa hii kwa kina zaidi.
Hasa kwa mpango wa serikali wa kujenga kituo cha nishati ya nyuklia, huku wakidai mradi huo utapelekea maradhi lukuki kwa wananchi.
Nataka kusukumia watu ya Malindi na watu ya Kilifi project ya nuclear ambaye inakuja kudhuru maisha ya watu ya Kilifi. Mtakubali mambo ya nuclear? Mtakubali? Hii mambo ya nuclear, mnajua hapa Malindi na Kilifi ni pahali ya watalii, ni pahali tuko na wageni wengi. Tukilete mambo ya mtambo wa nuclear itaudhi watu wetu, kweli ama uongo?
Upinzani unadai kuwa mpango huo ni uonevu kwa watu wa Malindi, huku wakidai umesheheni madhara ya kiafya.
Hapa tunamwamilisha watu wa Malindi aende kotini mara moja kwa niaba ya sisi zote viongozi wa upinzani kukataa mambo ya nuclear Malindi.
Vinara hawa pia wanadai kuwa kuna njama ya kuwalaghai wananchi kwa kutumia pesa ya wananchi ikiwemo ya NSSF na ile ya mradi wa nyumba za bei nafuu kinyume na malengo ya hapo awali.
Pale katika NSSF ambaye yeye ni one of the trustees, pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya ambaye ni project private.
Kufikia sasa, vinara wa upinzani wapo katika siku ya tatu katika ziara yao ya huko pwani ya Kenya, ambapo wameonyesha nia ya kupambania vikali kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027. Elimelek Modori, Runinga ya KU.
Anasema Rais Ruto kupitia gazeti la The Star, Ruto downplays Gachagua one term call. Hiyo ndio inaitwa makazi ni wote wanaitwa. Ukurasa wa pili wanasema Gachagua is making noise, Ruto says amid growing one term calls. Who else is calling Gachagua a noise maker? Tunamwongelea Deputy President wa sasa Kindiki, Kithure Kindiki ama profesa. Anasema viongozi wanaoegemea upande wa serikali wameyakashifu matamshi ya ubinamu ya naibu rais wa awali Rigathi Gachagua, wakisema kwamba yanawagawanyisha Wakenya. Wakiongozwa na naibu rais Kithure Kindiki, viongozi hao wanasema kwamba viongozi wa upinzani hawakufanya maendeleo ya maana nchini walipokuwa na nyadhifa za uongozi. Viongozi hao pia wameshikilia kwamba viongozi wa upinzani hawatamzuia Rais Ruto kuhudumu kwa muhula wa kwanza au wa pili ambao wanatafuta.
Si kila jamii iko hapa Kenya, so iko Kisii village hapa, wako nyumbani, hawako nyumbani? Si wako kwao nyumbani? Ndio tunaambia wale watu wakumbavu wanataka kusambaratisha Kenya na ukabila, wakome. Hii Kenya mahali mwananchi hapo ako hapo ndio kwao. Angateguo neguo kana teguo. Si watu ya hapa mlimani, si wengine wako Lamu, si wengine wako Taveta, si wengine wako Hola na Garissa, si wengine wako hii pande ya Eldoret na Kisumu. So tukae kwa umoja. Hii nchi mahali mwananchi anafanya biashara ama ako na kazi ama amepata familia, hapo ndio kwao.
Kabisa. Ni vizuri wakati kila mtu anapata uhuru wa kuongea, uhuru wa kumkemea mwenzake, uhuru wa kusema hapa si pazuri na hapaendi vizuri, ama hapa ni pazuri na hapaendi vizuri. Taarifa tunayofuatilia sasa ni taarifa ambayo inagonga vichwa vya habari katika gazeti la The Standard. Wameipa kipaumbele ni kumhusu mwanaharakati Albert Ojwang. Sikiza. Maswali mengi yamezuka kuhusu kifo cha mwanaharakati wa mitandaoni Albert Ojwang aliyepatikana akiwa amefariki hapo jana Sunday ya tarehe 8. Mwanaharakati huyu alipatwa akiwa na majeraha makubwa akiwa katika seli yake ambayo kulingana na maafisa wa polisi ilikuwa na hatua ya kujiua. Mwili wake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti ambako kulionekana uchunguzi ambao ulionyesha ya kwamba mamlaka ya IPOA itahitaji kuendeleza uchunguzi kuelewa kiini haswa cha kifo chake Albert Ojwang katika mikono ya polisi. Baba yake Albert ambaye kwa jina ni Meshack Ojwang ameeleza kuwa Albert alikamatwa tarehe 7 Juni huko Migori baada ya kutuhumiwa kwa kutukana afisa mkuu wa idara ya polisi. Wakenya wana haya ya kusema. Kabisa. Tukimalizia show imekuwa tamu tena zaidi. Hayo ndo tumekuwa nayo katika magazeti na katika habari ambazo tulizozipa kipaumbele. Nimekuonyesha jinsi ambavyo zinaoana zote. Kwa pengine ambayo sikuweza kugusia pale hivyo ni masuala ambayo yanahusu vijana. Katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard utasoma bado kuhusu From Vision to Vultures, UON's 18 billion STEM project in turmoil. Wanaeleza zaidi kuhusu what began as a grand dream to elevate STEM training through a 18 billion Kenya shilling French-backed center at the University of Nairobi is now mired in vicious boardroom wars, stalled timelines and leadership turmoil. Amidst all this chaos, leo Tumelearn kikubwa tena zaidi kutoka kwa Elsy Kariuki from DocuBox, mwenye amesema sisi kama vijana, apart from kuteta, kupiga kelele, then tukue intentional about kutafuta peace, tukue intentional about ku achieve hizi vitu zetu tunataka, either ni social justice ama nini. Hapo hivyo tunafaa tukue more active kwa kutafuta, kama ni justice tunatafuta kwa watu kama Albert Ojwang. Otherwise tutalia leo justice for Albert Ojwang, kesho tukiamka tutalia mwingine, hiyo siku nyingine tutalia mwingine. Yet hizi vitu zote kuna vile zilikuwa zimetulia from 1992 to 2022 hapo hivyo, ziishe na ziishe kabisa. Kama wewe ni msanii, kuna tickets mara mbili ambazo zimeweza kuniniwa leo, moja imeenda kwa Laura. Kama uko pale nje, kuna mwingine alikuwa amesema tayari ameweza kufollow pages za DocuBox, East African Documentary Film Fund, follow KU, and then ukisha manage kufanya hivyo, tuta make sure tuna connect wewe na social media manager wa Kenyatta University Television, Mamu Jilo, ndo umpe details zako. Tunahitaji jina, tunahitaji phone number na contacts za vile unaweza patikana for that event. Kwa mpigo tena zaidi, kesho KUTV Rise Today itakuwa ikiendelea with the new award winning emerging female media personality of the year, our very own KUTV Rise Today Biashara Tuesday host Sylvia Anyango. Kwa mpigo tena zaidi. Tukitoka hapo hivyo, tuendelee kufurahia vipindi vyetu. Monday tupatane papa hapa sebuleni kwa mpigo tena zaidi. Naitwa Ojwang, mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer wana Maluteni Kanali, na usisahau mimi pia ni Mkenya Kenya naye, lakini Ukenya wake usiukenyee kenye kenye. Tunafunga tunakwenda zetu. Shukrani.
Toa from all the promises.